Na Mwanza umefanya kazi nzuri sana. Baada ya kuona ubadhirifu na yaliyopo hapa, nikutoe Mwanza nikulete Dar es Salaam. Imani yangu kazi ulioifanya Mwanza, Dar es Salaam utaifanya mara mbili. Unajuana na watu wa Dar es Salaam, lakini ndio wenyewe walikuondoa wakakutupa Mwanza. Nenda pale, usiangalie mtu usoni. Najua ndani ya bandari kuna makundi mawili, kuna kundi hili na kundi hili. Unakwenda pale huna kundi. Nenda kafanye kazi, simama kwenye mstari. Muda wangu ni miezi 6, Eric. Nitaangalia hali ya bandari inavyokwenda, alafu tutakuja kuzungumza mengine baadaye. Sawa. TASAC ni nani? Unaitwa nani bwana? Kaimu Mkeyenge ndio wewe. Ulikuwa TASAC humo ndani, si ndio? Unayajua madudu yenu mnayoyafanya TASAC. Lakini bado nimekuinua urekebishe madudu yenu humo ndani. Moja kubwa mlilolifanya ambalo limeniudhi sana, kwa mwaka mmoja mmefanya vikao 23 vya bodi mwaka huu, na mmetumia karibu milioni 600 na kwa vikao vya bodi tu. Bodi hiyo hiyo imekaa mara 11, si 13, lakini bodi hiyo hiyo ikajigeuza vikamati kamati vikakaa mara 11. Pesa iliyotumika karibu bilioni 1 kwa bodi tu ndani ya hilo shirika. Ukiangalia kilichozungumzwa na kilichotoka, impact ya hizo bodi hakuna. Nimekunyanyua wewe, ni kijana uko pale. Napenda hapa nitatumia ule msemo wa nani, Aweso. Wewe ni kijana, mimi ni mama. Ukinizingua tutazinguana. Nataka ukafanye kazi pale, na sio kwenda kupandisha mabega kwa wenzio uliowaacha pale ndani. Kama mna makundi yenu huko ndani, nenda kapanguse makundi, fanya kazi. Tunataka TASAC izalishe, ichangie serikalini, sio TASAC ile ile yenyewe tumeunda ichangie serikalini, itoe huduma ichangie serikalini. Unayajua vizuri ya mle ndani. Nataka nikwambie jina lako lilipotoka mitandao, siku ile nimelala saa 10 alfajiri, mitandao wanakuchambueni, huyu hawezi, huyu hawezi, huyu hawezi, kwa sababu ni majina mapya ambayo hatujayazoea. Sasa kaonesheni mnaweza. Nenda kafanye kazi TASAC. Madawa ya kulevya Musabila, nenda kakamate hapo madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya definition ni kubwa, kuingia kwake ni tofauti. Hatujasikia kazi nzuri sana imefanywa na Sianga aliotoka kabla Kaji, kafanya kazi nzuri sana. Kaji mwenyewe kaendeleza, lakini tutampangia kazi nyingine, tumekuweka wewe. Nataka ukasimame kwenye kile kitengo, sawa? Pale una maisha ya vijana wetu, una maisha ya vijana wetu hapo. Nadhani kwa kuwachambua nimeshafanya kazi nzuri ya kuwachambua. Narudia tena kwamba nitakaa na sekta moja moja, lakini pia msishangae mkaniona naingia tu kwenye mawizara yenu. Mjue hapo nimeshakusanya data zangu na nitakuja tuzungumze. Sio lazima vikao vya sekta vifanyike kwangu, nitakufuateni nyie mawizarani kwenu. Kwa hiyo mtaniona tunaingia na data zangu, tukae tuzungumze. Kubwa kwenu ni kwenda sasa kuonesha uzalendo wetu kwamba sisi ni watumishi wa Watanzania na kweli tumedhamiria kwenda kuwatumikia Watanzania. Kwa wale wapya mlio hapa leo, kama ulipotangazwa huko ulikata keki na familia au ulikaa baa na marafiki, hapa ni kazi tu.
Naomba mkawashughulikie hawa watu, wana manung'uniko mengi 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 sana. Naomba mkawashughulikie, wasikilizwe na yanayowezekana yatekelezwe, yasiyowezekana yaletwe juu, tuwazungumze kwa pamoja. Ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu kuna Wizara ya Uwekezaji. Hapa kuna mambo mazito. Tumekuwa tukiimba sana ndani ya uwekezaji lakini hatutekelezi. Tumekuwa tukiimba taasisi moja ambayo mwekezaji akiingia atapata utatuzi wa changamoto zote zinazomkabili, lakini hatujafanya. Tunavutana tu, hatujafanya. Na hili tumeliimba labda miaka 20 sasa hivi, lakini haijawezekana. Kuna nini sijui. Lakini nataka niwaambie kwamba wawekezaji wanalaumu sana, wanalalamika sana bureaucracy ya serikali ya Tanzania. Kumekuwa na urasimu mkubwa, hakuna anayefanya maamuzi. Akienda sijui kwa mfano mjengaji reli, akienda TRC anaambiwa anaenda wizarani, akienda wizarani uwekezaji, akienda, kuna mzunguko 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 mzunguko. Lakini mbali ya hiyo, baina ya serikali kuu na serikali za mikoa huko na wilaya, hakuna coordination kabisa. Mwekezaji anachapa kiatu kwenda huko local authorities, anakuja juu, hakuna solution. Naomba sana mnaosimamia uwekezaji, Kitila Mkumbo uko wapi? Upo? Mwambe. Lakini na Kitila nawe biashara ndo huko huko. Mwende mkakae mlifanyie kazi hili. Mwambe umetoka huko unajua. Na wewe ni mmoja katika mlioyatengeneza haya ya urasimu na nini, sasa karekebishe. Karekebishe ili maswali haya sasa. Lakini jengine ni swala la kodi kwa wawekezaji. VAT hazirudi, lakini kuna nenda rudi nenda rudi na zile zinazolipwa customs. Saa nyingine mtu atalipishwa ndivyo, saa nyingine analipishwa sivyo. Yaani mambo hakuna clear picture ambayo mwekezaji anasema nikifika Tanzania kodi ni line hii, labda vibali vya kazi ni line hii, kingine ni line hii. Kwa hiyo wametutwika chapa ya hatutabiriki. Ukimwambia mtu Tanzania anakuambia they unpredictable bwana, unakwenda leo anakuambia hivi, ukishakuingia umewekeza wanakuja na haya mengine. Kwa hiyo naomba sana au naagiza na wataka mkayashughulikie haya, myanyoshe haya.